Ni katika mkutano wa wakurugenzi watendaji wa mamlaka zote 89 za maji nchini kote wenye lengo la kutatua baadhi ya changamoto kwa pamoja. Akikariri azma ya serikali katika kuondoa kero kwenye sekta ya maji, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji aliyewakilishwa na mkurugenzi msaidizi wa usambazaji wa maji kutoka wizara hiyo ya maji, Mhandisi Charles Mafie, amehimiza mwelekeo mpya katika mifumo rasmi ya ulipaji ankara za maji.
Tuanze kutumia mita za malipo kabla. Hii itatusaidia pia kwenye swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kama mnavyojua, luku kwa TANESCO maana yake unalipa kadri unavyotumia. Kwa hiyo utaweka fedha, ukishatumia ikiisha maana yake utaweka tena. Kwa hiyo itarahisisha pia hata kwenye swala zima la ukusanyaji wa maduhuli.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA ni miongoni mwa mamlaka ambazo zimeanza majaribio ya kufungia wateja wake mita za malipo kabla.
Sisi kwa mamlaka ya maji Moshi tulishaanza hilo zoezi la kuwafungia prepaid meter, na hii itaenda kuondoa hizi changamoto za mteja kuwa na madeni makubwa na mwisho wa siku anakatiwa huduma ya maji. Mpaka sasa tumeshafungia wateja 400 na zoezi linaendelea vizuri.
Nako mkoani Iringa, wananchi wana maoni gani juu ya mifumo hiyo ya mita za malipo kabla?
Changamoto iliyopo ina changamoto mbili. Mimi mwenyewe ni mdau mmoja wapo ambao natumia mita za luku. Kwamba changamoto ya kwanza, kuna tatizo la kupata token kwa wakati. Unalipia ila token upati mpaka uanze tena upige customer care, ndio uanze kuhangaika ndio na kutumia token. Changamoto ya pili iliyopo ni betri. Mfumo waliotengeneza kwenye zile luku hawakuweka mfumo wa kuweza kupata umeme ili iwe na chaji zile betri.
Naondoa usumbufu hata wa kuja kukatiana maji, kuja kusumbuana kwamba wakati huu hujafanya hichi, hujalipa kwa wakati. Kwa hiyo obvious imekwenda kuonyesha ufanisi mkubwa sana katika kuondoa kero.
Kupitia mita hii ya kulipia kwa kabla, kwamba na uwezo wa kununua maji mwenyewe, maji ya shilingi 1000, maji ya shilingi 2000 na kuendelea. Kwa hivyo ni mita ambayo inarahisisha sana kuondoa usumbufu na kugombana na watu labda wa RUWASA wanaokuja kusoma mita. Wakati mwingine anayesoma mita ni binadamu. Tumeona kwamba katika maeneo mengine kwamba bili ya mtu A anapewa mtu B.
Wizara hiyo imekuwa katika harakati za kuondoa kero katika sekta ya maji, huku ikiweka malengo ya kufikisha huduma hiyo kwa asilimia 85 ya wakazi wote vijijini na asilimia 95 ya wakazi wa mijini. Enos Masanja, Azam News.